Uanzishaji wa kituo cha mafunzo cha kufua umeme kwa kutumia nguvu ya maji hapa Kikuletwa umelenga kuhakikisha kuwa wataalam hasa mafundi stadi, yani artisans, na mafundi sanifu, yani technicians, wanapatikana ili kuongeza ufuaji wa umeme kutoka vyanzo vidogo vidogo vya maji na vikubwa. Madhumuni ya kuanzisha kituo hiki ni kutoa mafunzo kwa vitendo na kufanya tafiti juu ya nishati jadidifu, yani renewable energy, ikiwemo uzalishaji umeme kutokana na nguvu ya maji. Wizara inaitaka bodi na uongozi wa chuo kuhakikisha kuwa mitaala ya mafunzo haya inahuishwa mara kwa mara ili kuendana na mahitaji ya wakati husika. Na kama alivyosema mkuu wa chuo, tunachokifanya katika kituo hichi ni tunaweza kusema inatoa mfano wa aina ya elimu ya ufundi ambayo tunataka sasa iwe inatolewa nchini kwetu. Zamani tulikuwa na changamoto kubwa. Elimu ya ufundi ilikuwa inatolewa kinadharia, kwamba watu wanajifunza kuhusu umeme, namna ya kuzalisha umeme wa kutumia maji wakiwa darasani Arusha. Lakini sasa mfumo ule haukuweza kutupatia mafundi wenye umahiri au basi wahitimu wenye umahiri, kwa sababu wanakosa kipengele kile cha vitendo. Sasa kituo hichi kinatusaidia wanafunzi wetu waweze kuhusinisha moja kwa moja kile wanachojifunza darasani katika maana ya nadharia, lakini wakaweza kujaribu kulinganisha na vitendo. Kwa hiyo ndio maana mwanafunzi anayetoka hapa anakuwa amepikwa vizuri zaidi kuliko mwanafunzi mwingine, kwa sababu yeye sio tu kwamba anajua nadharia ya mambo ya umeme, lakini anaona vile vile namna umeme unavyozalishwa.
Tunawashukuru wote pote mlipotoka, na sisi kama serikali tunawapa uhakika kwamba miundombinu itakayotengenezwa hapa tutailinda kwa gharama yoyote. Sisi kama serikali tunawahakikishia na viongozi wa vijiji kama hii ni sehemu salama ya kuendelea kuwekeza. Na kwenye shamba hilo Dr. Masudi niliomba, namsumbua sana Mheshimiwa Waziri hapo. Ile shamba ililiomba Dr. Masudi, na mimi nikuhakikishie nitawaita viongozi wa vijiji, nitawaita Jumanne ijayo, na nitakuhakikishia siku ya Ijumaa utakuja kuchukua commitment ya kupata shamba hilo kwa ajili ya kuendelea na kazi hiyo.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Norway kupitia ubalozi wake labda kufanikisha uanzishaji wa kituo hiki cha mafunzo kwa kiweko kuletwa cha Kikuletwa ambacho matarajio yake ya muda mrefu ni kutoa mafunzo ya kufua umeme wa maji, na tunaomba serikali au wizara yako ione jinsi gani. Najua kwamba umeshatoa maelekezo mbalimbali, lakini bado tunakuomba tutakapoleta wazo letu huko ofisini kwako ujaribu kuliona kwa mapana kwamba hicho kituo ni muhimu sana kwa ajili ya mafunzo. Tuseme kwa kifupi tu kwamba chuo pia kinashukuru sana wizara yako na sekta ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kuchagua kituo hiki kuwa mmoja wanufaika wa mradi wa EAST. Tumeona watu wa World Bank wako hapa. Huu mradi wa Afrika Mashariki ambao una lengo la kukifanya kituo hiki kuwa kituo cha umahiri katika mafunzo ya utafiti na ubunifu katika teknolojia ya nishati jadidifu.
Kwanza nitoe shukrani za dhati kwa uongozi wa serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa jinsi anavyoendelea kuihudumia serikali yetu, na tunaona mafanikio ni pamoja na kuwepo kwa kituo hiki ambacho vijana wetu wanakuja kujifunza hapa wapate maarifa ya kuwasaidia maishani. Lakini pia shukrani nyingine zinaiendea wizara yetu ya Elimu na Sayansi na Teknolojia kwa jinsi ambavyo wanaendelea kutupa misaada mbalimbali na maongozi na maelekezo mengine. Ndio maana mnaona sasa kituo hiki sasa hivi kinashamiri na kinaingia katika hatua nyingine.
Ninafurahi sana kuwepo hapa pamoja na nyinyi leo kushuhudia uzinduzi rasmi wa kituo cha mafunzo cha Kikuletwa. Hongereni sana katika hatua hii muhimu ya kutekeleza lengo kuu la kukifanya kituo hiki kuwa kituo mahiri cha nishati jadidifu katika ukanda wa Afrika Mashariki. Kiswahili changu bado sio kizuri sana kama chenu, Kwa hivyo nitaendelea hotuba yangu kwa lugha ya Kiingereza.
Kwa majina yangu naitwa Upendo Ernest. Nachukua fani ya ubomba mwaka wa kwanza kampasi ya Kikuletwa. Inatusaidia sisi kama wanafunzi, inatupa fani mbalimbali kama bomba, umeme na ufundi wa majumbani. Inatusaidia sisi kama wanafunzi kujiajiri wenyewe, kuepukana na usumbufu wa kutafuta ajira kwa muda mrefu na kukaa nyumbani kwa tegemezi.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Rwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha nne. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika, jibu ni shule za St. Mary.